Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sos, Bunge la Mwananchi Jacaranda, Prime Minister Kenya and abroad. My friend, leo tunatembea Kenya, tumeanza Nairobi na hii msafara haitaishia hapa Nairobi. Hii wiki nataka kutembea Nairobi kila kona. Next weekend, hiyo wiki inakuja, naenda Nyanza Province. Nikishatoka Nyanza Province naenda nini, Eastern Province. Nikitoka Eastern naenda Western. Nikitoka huko naenda nini, Rift Valley, alafu naenda Mount Kenya. Nataka nitembee na huyu jumbe. Ukiwa kijana uko kwa boma unaniangalia hapo, my friend, tumechoka na serikali ya watapeli. Watu wanakuja Kenya wanatudanganya ati sisi ni bottom up, ati sisi ni mahasla, na mtu ni tajiri, mtu ni tajiri kama mende, na anadanganya ati ni hustler, ati ni hustler nation. My friend, nimekuja kuambia Wakenya na nataka kusimama na vijana. Mkitaka hustler real, chagueni hao vijana wawili. Babu Owino, huyo ndio hustler number one. Hustler number two ni Ndindi Nyoro, watu ambaye wazazi wao hawajajulikana walikuwa wanafanya kazi wapi, hawajajulikana walitoka wapi, wakielekea wapi. Kwa hivyo sisi wa Kenya tumesema mahasla hapa Kenya tunataka kusimama na Ndindi Nyoro na Babu Owino 2027, na tumesema hivyo kwa sababu hatutaki sura yenye imekuwa kwa serikali. Ukiangalia track record ya Babu Owino, uangalie track record ya Ndindi Nyoro. Juzi nini imetoa hapa ya kwamba Ndindi Nyoro ndio mbunge number one mwenye amefanya kazi nini Central Province Kenya mzima, yeye ndiye alitolewa number one. Number two alikuwa ni Babu Owino. Kwa hivyo tunataka watu wa kazi watuongoze 2021, 2027. Na kama we unapinga uongozi ya Babu Owino na Ndindi Nyoro, my friend, nawaambia mapema, wewe toroka Kenya, tafuta country yako, tutakubeba kilazima, tukupeleka hata Canada mahali Miguna Miguna yuko. Hii Kenya imekuwa ya mchezo sana. Wakikuyu na Wajaluo Wakenya wamekuwa wakiamini ya kwamba kura inapigwa ya ukabila. Raundi hii tumeamua sisi kama vijana tunataka kumaliza kura ya ukabila, kura yenye lazima muende mpangane kwa kona fulani, ati Wajaluo versus sijui Wakikuyu, ati Wakalenjin versus Wakikuyu, Kalenjin versus Wajaluo. Hiyo siasa tunataka kumaliza. Babu Owino ni mtu ya kila mtu. Ndindi Nyoro ni kijana ya kila mtu. Akienda mahali anaserve kama Mkenya. Babu Owino akienda mahali anaserve kama Mkenya. Babu Owino ni mtu ambaye mama yake alikuwa anauza tu pombe pale Kisumu. Amesoma mpaka amefika mahali amefika. Masomo nimefanya babu afike pale. Kwa hivyo sisi tunasimama na Babu Owino na Ndindi Nyoro na Kenya, serikali inachukuliwa. Serikali ya Kenya unachukua. Kwa hivyo tumeanza kukampenia Babu Owino na Ndindi Nyoro. Na mimi nataka niambie Wakenya, vile umekuja ndio tutakuhandle. Ukikuja vibaya utapigwa, kwa sababu hiki tunataka Babu Owino achukue 2027. Ukikuja vibaya utapigwa, ukikuja vizuri tutakuhandle venye umekuja. Angalia Embakasi East, Babu Owino ametengeneza kila mahali ni lami, kila mahali. Mtu akipata shida hata kwa nyumba fulani, hata kwa nyumba ya mabati, Babu Owino ashaingia ndani. Hao ndio viongozi ambao tunataka. Hatutaki viongozi ati sijui Rigathi Gachagua, mtu mwenye amekuwa mbunge term 1, ana track record, amekuwa DO, kazi yake ni kuchapa vijana kupeleka jela. Mnachukua mnaweka deputy president. Sasa hii Wakikuyu wanabomolewa nyumba, angalia hii area. Ndindi Nyoro hawezi wasaidia. My friend, tumesimama hapa tukisema hivi, hii tumeanza Tolbaga Nywele Sos Foundation. Tunataka kutembea Kenya mzima tukisupport Babu Owino na Ndindi Nyoro. Na my friend, nataka niwaambie, kama hutaki uongozi ya Babu Owino na Ndindi Nyoro, tafadhali hama mapema, hama Kenya, kwa sababu hiyo ndio uongozi ya 2027. Kwa hivyo kama hutaki hiyo uongozi, wewe hama Kenya, hautabembelezwa nayo, utalazimishwa kuingia kwa serikali ya Babu Owino na Ndindi Nyoro 2027. Tumechoka na Wakenya wenye wamekuwa kwa serikali miaka yote.
Mtu kama Kalonzo Musyoka anasema anataka president. My friend, sahi time imefika. Babu Owino anatembea juu ya gari, akitembea Kenya na anafanyia watu wa nini? Watu wa Embakasi kazi. Wewe sahi umejificha kwa nyumba. Wakati itafika uingie kwa debe, utasema umeibiwa. Nini naibiwa na kuna kura umeitisha wa Kenya? Babu Owino ndio mtu ambaye amesimama juu ya gari na akaitisha kura. Ndindi Nyoro, uko na umaarufu ya kuchukua Central Province. Tunataka uunganishe Central Province, uunganishe Wakenya wote. Babu Owino aunganishe Nyanza Province na uunganishe Nairobi na uunganishe Wakenya wote. 2027 tunataka serikali ya mavijana. Angalia nini? Nini? Africa, West Africa. Vijana tupu ndio kwa serikali. Vijana tupu. Ukikuja huku ndio unapata wazee wazee wanaongoza. Country yenye inaongozwa na wazee, mtu mwenye amezeeka, amezeeka mpaka akili. Tunataka country yenye inaongozwa na kijana mdogo mwenye analala akifikiria kitu atafanyia Wakenya kesho. Na huyo ndio tumeamua ni Babu Owino. My friend, watu sahi wanasema ati Raila Amolo Odinga kwa wapi? Raila Amolo Odinga tunajua anaenda AU. Na Raila Amolo Odinga kama anaenda AU, Raila Amolo Odinga ametuachia God the Son. Na ametuachia God the Holy Spirit. God the Son ametuachia Raila Junior. Huyo ndio God the Son, huyo ndio kijana Raila. Na akatuachia God the Holy Spirit, Babu Owino. Kwa hivyo hii Kenya, kama huwezi ungana na God the Holy Spirit, Babu Owino, my friend, wewe hama Kenya. Wewe si Mkenya, wewe ni Mbukusu na Wabukusu ni Waganda. Tumesema sisi kama vijana wa Nairobi, mimi nataka kutembea kaunti zote za Kenya tukikampenia Babu Owino. Hata kama ni pesa zangu za mjengo nitakuwa natumia. Nitakuwa napanda gari naenda Murang'a, naenda kukampenia Ndindi Nyoro na Babu Owino. Nitakuwa napanda gari naenda Nyanza kukampenia Ndindi Nyoro na Babu Owino. Mimi nimesema sitaki pesa. Kwa sababu hii Kenya saa hii unasapotiwa ukiwa na pesa. Mimi nataka kusupport wenye hawana pesa. Nataka Ndindi Nyoro akuwe president na Babu Owino. Wataelewana, mwenye atakuwa president akuwe president. Mwenye atakuwa deputy akuwe deputy. Bora hao watu wawili wameshinda. Na hii Kenya, kama hujaona kama Babu Owino na Ndindi Nyoro watakuwa president 2027, basi wewe ni Slolana kama Rigathi Gachagua. Kwa sababu hii ni kitu ishaonekana wazi. Kama wewe hujaiona, wewe ni Slolana. Na nyinyi pia wa Kikuyu, tunataka raundi hii muungane na sisi. Msiseme ati ni maombi, si uchawi, ni maombi na mnadanganywa. Uhuru Kenyatta aliwaongelesha, hamkusikia. Lakini tunasema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Kwa hivyo Wakikuyu tuungane pamoja. Nitakuja Murang'a, nitakuja Kirinyaga, nitakuja kila mahali by next week. Sasa hii natembea Nairobi nikiwa kampenia. Next week niko Mount Kenya. Nikikuja munikaribishe, tukae chini tupige story, tuone venye tutakuwa tunafanya nini, tunatembea pamoja. Hii inaitwa Tolbaga Nywele Sauce Foundation. Kama huwezi jua kama Ndindi Nyoro na Babu Owino watakuwa president 2027, my friend, wewe panga virago zako, enda Uganda. Saidie Museveni. Kwa sababu wewe huwezi tusaidia. Sisi hapa Kenya tunaumia. Kila siku tunatengewa, tumetenga, tumetenga, tunawajengea nyumba. Hiyo nyumba tujui pesa yako inakatwa, hujui nyumba unajengewa wapi. Mwalimu sahi ako Murang'a County. Anachukuliwa pesa, anaambiwa tunakujengea nyumba. Aambiwi nyumba yako tunakujengea wapi. Nyumba ikiisha, utaenda kudai nyumba yako ni gani? Ilikuwa room namba ngapi? Na nyumba ni ghorofa imeenda juu. Utaitisha nyumba gani? Na hizi ndio kora zenye Moi alikuwa nayo kwa uongozi. Akajenga Nyayo Estate kwa hapa juu. Nyayo Estate alikuja akachukua ikakuwa yake. Hizi nyumba za William Samoei Ruto anajenga zitakuwa zake akishamaliza term yake. Saa hii Ruto anasema amejengea Wakenya nyumba. Saa hii watu wanabomolewa nyumba hapa. Hao wenye wanabomolewa nyumba, mbona wasichukuliwe wapelekwe kwa hizo nyumba za Ruto kama ni za Wakenya kweli? Wakikuyu sasa hii wanaumia.
Wanabomolewa nyumba, Wakikuyu wanalala nje. Rigathi Gachagua yeye ako Mount Kenya anamwaga pombe za wamama, anasema pombe hakuna. Watu wa Mount Kenya wanategemea kwa mguka. Mguka sasa imepigwa marufuku Mombasa. Gachagua hawezi ongea, yeye anaongea one man one vote one shilling. Sasa ndiye anajua vitu zenye Raila alikuwa anasema ziko kwa BBI. Sasa ndiye anajua inafaa ipigiwe kura. Wakati Raila alikuwa anasema ndizo vitu zifavor wa Kikuyu kwa sababu Wakikuyu wako na numbers na pia wako na kura. Alikuwa amekataa. Sasa ameanza kukubali. My friend, sisi tumewambia wa Kenya, Raila Amolo Odinga anaenda AU. Ametuacha na God the Son and God the Holy Spirit. Wewe kama huwezi toshea kwa hii gari, wewe hama Kenya. Na raundi hii hakuna mtu mwenye Raila atashika mkono. Ati wewe sijui unasimama wapi unashikwa mkono hivi. Raundi hii hakuna. Raundi hii kuja convince Mkenya wa kawaida utamfanyia nini? Na serikali ya raundi hii hatutaki watu wa TikTok. Hatuna kuchagua unaenda kupiga TikTok nayo. Raundi Raila wa kubeba mkono ya watu, Raila ameenda AU. Ukitaka kushike mkono enda Ghana, mfuate mali huko Ghana. Akushike mkono. Raundi hatutaki mchezo na serikali ya Kenya. Na sisi kama vijana tutaanza kuandamana mapema before 2027 ifike. Tutaanza kuandamana kwa sababu hii ni kitu inataka kusaidia Wakenya wote. Mimi sasa ni kijana, wakati nisipotengeneza hii serikali, mtoto wangu atapitia maisha gani? Kama Ruto na Gachagua ndio bado wako kiti. Siasa ndio tunataka kupiga saa hii. Ruto must go before 2027. Na president wenye Wakenya wamechagua ni Babu Owino na Ndindi Nyoro. Period. Babu Owino na Ndindi Nyoro mkishaingia pale, mwanze kupanga serikali. Hii kiti yenye nani anacheza nayo? Kithure Kindiki. Chukua peo Ledama Olekina. Hii Aden Duale, chukua pea Simba Arati. Watu wenye tunataka kwa UDA, tunataka watu wachache. Kimani Ichung'wah, wewe bado ni kijana mdogo, kuja hii side. Toka kwa wazee watakupaka uchafu. Hiyo serikali iko na uchafu mingi. Kwa hivyo hii tumesema ni Tolbaga Nywele Source Foundation. Tunataka kutembea Kenya. Hii group yangu tutakuwa tunatembea nayo Kenya. Tutakuwa tunatoa pesa zetu za mjengo, tunapanda gari tunaenda Murang'a kukampenia Ndindi Nyoro na Babu Owino. Kama we ni kijana hapa Kenya unataka kuungana na sisi, my friend, piga hii namba. Namba yangu ndio hii. Piga hii namba tukuweke kwa grupu yetu ili tutembee pamoja. Hii inaitwa Tolbaga Nywele Source Foundation. Ni foundation yenye inaunganisha vijana wote ili tuungane, tuongee lugha moja, tupeleke Babu Owino na Ndindi Nyoro president 2027. Ama nieje wenzangu?
Kabisa.
Mnaonelea aje?
Hiyo ni ukweli.
Mnataka uongozi ya wazee ama ya vijana wadogo?
Vijana.
Kwa hivyo tumesema Ndindi Nyoro na Babu Owino nini?
Tosha.
Tosha. Ndindi na Babu nini?
Tosha.
Ndindi na Babu power.
Power.
Ndindi na Babu power.
Power.
Ndindi na Babu power.
Power.
Ruto tawe.
Tawe.
Ruto na Gachagua tawe.
Tawe.
Tumesema hivi, Ruto, kama unatusikia, tumechoka na wewe. Umetuambia ati mtu mwenye nyumba yake imebomolewa apack vitu zake aende. Sisi pia tunakuambia serikali yako imetubo, sanya vitu zako, pack and go. Hatukutaki. Ulitudanganya ati mama mboga. Mama mboga ni nani kama si bibi ya Musalia Mudavadi? Ukatudanganya mtu wa bodaboda. Mtu wa bodaboda ni nani kama si Wetangula? Hakuna mtu wa bodaboda mwenye kwa serikali ya William Samoei Ruto. Sisi tulikuwa tunafikiri tukipigia William Samoei Ruto sisi ndio tutakuwa serikali. Kumbe ilikuwa ni Gachagua. Kumbe ilikuwa ni nani?
Wetangula.
Wetangula ndio mama mboga.
Sudi.
Oscar Sudi ndio mtu wa pikipiki. Mwenye tulikuwa tunaambiwa. Sisi tumechoka na serikali ya wazee. Tunataka serikali ya vijana wadogo. Na ndio kwa maana tumejitoa nje. Tunasema Babu Owino na Ndindi Nyoro tosha.
Tosha.
Period. Sisi mambo ya kutuambia ati sijui Rigathi Gachagua sijui nani, my friend, enda upigiwe kura na watu wako. Na raundi hii wenye watakupigia kura ni watu watatu: bibi yako na kura yako na watoto wako. Hata vijana wako kuna mmoja hata kupigia.
Ashanipigia simu, atapigia Babu Owino na Ndindi Nyoro. Kwa hivyo tumesema Kenya hatutaki mchezo Kenya yetu. Sasa hii unapata Wakikuyu wamefinyiliwa kila mahali. Biashara zenye Wakikuyu walikuwa wanafanya nini Eastleigh. Sasa hii ukienda Eastleigh mahali Wakikuyu walikuwa na own Eastleigh.
Na Kikomba.
Sasa hii unapata Oria ndio wa kwa duka. Kikuyu wenye walikuwa wanakaa ndani ya duka. Kikuyu sasa hii wako nje ya duka kwa mlango ya duka na mask kwa carton.
Wanauza dawa ya mende.
Unaenda unanunua nini huko ndani, ukikuja nje Mkikuyu anakuambia nunua mask ati tatu 5 bob. Mkikuyu sasa hii ana hawk mwiko kwa ndoo.
Na dawa ya mende.
Sasa hii Kikuyu ana hawk dawa ya mende, kitu yenye Wakongo ndio walikuwa wanafanya. Sasa hii ati sasa hii unapata Kikuyu ni soja. Na sisi kitambo tulikuwa tunajua Kikuyu si soja, Mluya na Kisii ndio walikuwa soja. Mkikuyu hakuwa soja. Mkikuyu ulikuwa ukiona kwa soja, maybe kuna kitu anaangalia anataka kuiba. Sasa hii Kikuyu ndio soja Kenya. Kikuyu wanaumia sana. Serikali nini, biashara yenye Kikuyu walikuwa wanafanya ya kuwalk vitu, sasa hii Wakongo wamejaa Kenya, wamechukua hizo biashara zote. Sasa hii Kikuyu biashara yenye wamebaki nayo ni ya kuwalk dawa ya mende. Wameongea mpaka wamechoka. Sasa hivi wamerekoda hoja. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Hiyo ndio kazi Kikuyu wamebaki nayo Kenya. Sisi tunataka kusimama na Wakikuyu. Sisi tunataka kusimama na Wakikuyu. Ndindi Nyoro na Babu Owino 2027. Kama hutaki, hama Kenya. Asanteni.